Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenda waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe kwa sifa ya taqwa, kwa sababu anayekuwa na taqwa amekuwa ni mwenye kuahidiwa mazuri hapa duniani na mafanikio kesho akhera. Tutakuwa na taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Ayuha alahibba, kuna sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mitume wake wote wako nayo, na akajalia kwamba waja wema baadhi yao hutunukiwa na baadhi ya ulama wakapewa, na hakuna mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumilizwa ila tabia hii na sifa hii alikuwa nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpatia mja sifa hii na akimjalia kwamba atakuwa na tabia hii, basi amepewa khairi nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumzia juu ya hikma, asema jalla fi ula, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum wama anzala alaykum min alkitabi walhikmati ya'idhukum bih. Ayuha alahibba, hikma ni tabia ambayo Mwenyezi Mungu akikujalia nayo basi utakuwa wajua namna kuishi hapa duniani, na utakuwa ni mwenye kupata kheri na kuchuma kheri, na utakuwa ni mwenye kuepukana na shari kiwango mingi. Mal hikma? Ulama wanapozungumzia hikma wanakusudia nini? Qala alulama, alhikma hiya wad'u alumuri fi mawadhi'iha allaiqatu biha. Hikma ni kuweka kila kitu sehemu yake, kila kitu pahali pake, katika wakati munasib, katika sehemu iliyokuwa munasib. Hiyo ndio hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjalia mja awe nayo basi atafanikiwa. Asema Imam Ibn Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, qil yuqal inna afdala ma u'tiya al-'abdu fi ad-dunya al-hikma wa fi al-akhirati ar-rahma. Asema al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, katika khairi kubwa mwanadamu kupewa hapa duniani ni awe ni mwenye kuwa na hikma, na kesho akhira katika khairi kubwa akipewa ni khairi ya rahma. Maashara almuslimin, sifa hii ya hikma mitume wa Mwenyezi Mungu walipewa, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika mstari wa kwanza, akawa ni mwenye kupewa hikma nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa anzala alayka alkitaba walhikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Allah mwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimekushukishia juu yako kitabu tukufu na nikakupatia hikma na nikakufundisha elimu ambayo ulikuwa haujui, na hii ni fadla kubwa Mwenyezi Mungu aliyokujalia iko juu yako. Maashara almuslimin, hikma hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumwa awe ni mwenye kutufundisha sisi ummatu Muhammad. Mwenyezi Mungu asema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mwenyezi Mungu asema ni yeye ambaye ni yeye Mwenyezi Mungu Jalla fi ula aliyemtuma mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika, na mtume huyo akatuma kwenu awe ni mwenye kusoma kitabu tukufu na aya za Mwenyezi Mungu ili mupate kutakasika, na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie muweze kuchuma elimu ya Qur'ani na hikma. Baadhi ya ulama wakafasiri sunna. Ayuha alahibba, hikma hii hakupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Katika usiku mmoja, kama ilivyokuja katika hadithi sahih fi sahihain, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, furija sakfu baiti wa ana bi Makkah, nilipokuwa niko Makka, ikiwa nimekaa ndani ya nyumbani, nikiwa nimo ndani ya nyumbani mwangu, asema ghafla nikaona kwamba sakafu, roof of the house imenyanyuliwa, yani sakafu imebebwa ikatolewa. Mara ghafla naona mbingu moja kwa moja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema nilipokuwa Makka, fanazala Jibril alayhi salatu wassalam, akashuka Jibril alayhi salam. Qala, alipokuja akanichukua, fafaraja sadri, akanichukua na kunibeba na kufungua kifua changu. Thumma ghassalahu bima'in Zamzam, kisha akaosha kifua changu na maji ya Zamzam. Thumma jaa bitastin min dhahab, akaleta bakuli iliyokuwa imetengenezwa na dhahabu.
Mumtalia hikmatan wa imanan, na katika chombo hicho bakuli hiyo Mwenyezi Mungu amejalia hikma na imani iko katika hiyo bakuli. Fa afraghaha fi sadri, kisha akachukua ile bakuli na kuimimina katika kifua changu. Ndani ya kifua changu Mwenyezi Mungu akatia ilmu nyingi na akatia hikma nyingi. Thumma atbaqahu, kisha akachukua kifua changu na kukifunga. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, hikma hii alipopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliitumia namna gani? Alitumia kutatua utesi na shida iliyokuwa baina ya watu. Watu wanapokosana au fitna inapotokezea, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa elimu na hikma aliyokuwa nayo alikuwa haletewi shida ile iweze kutatua, kama ilivyotokezea katika Ghazwati Bani Mustaliq. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoka pamoja na masahaba, wakatoka Madina, na masahaba walikuwa katika kundi mbili, kuna kundi ya Ansar na kuna kundi la Muhajirin. Katika hali kama hiyo, fitna ikatokezea, utesi ikatokezea, migogoro ikapatikana. Basi yule mmoja katika Muhajirin akaita Muhajirin wenzake waje kumsaidia, na Ansar akaita maansar wenzake waje kumsaidia. Asema qala, kama ilivyokuja katika Sahihain, lamma aada sallallahu alayhi wasallam min ghazwati Bani al-Mustaliq ikhtasama rajulun min al-ansari ma'a rajulin min al-muhajirin faqala al-ansari ya lal-ansar wa qala al-muhajir ya lal-muhajirin. Wakawa sasa maansar wamekusanyika kuja kumsupport ansar mwenzao, na muhajirin wamekusanyika kuja kumsupport muhajirin mwenzao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, ma balu da'wa ahli al-jahiliya da'uha fa innaha khabitha, kwa nini nyinyi mko bado na mambo ya ujinga na jahilia? Achaneni, musiwe ni mwenye kumsupport mwenzenu ili hali labda yeye yuko katika makosa. Uko na mtu wako, maadamu ni mtu wako, uko na yeye katika haki na pia katika batil. Ar-Rasul asema hii ni mambo ya jahilia na hii ni machafu ambayo yamo katika jahilia. Mumekuwa Waislamu, hamufai kuwa na hii tabia. Basi habari ilipofikia Rasul Munafiqin Abdullah ibn Salul, kawaida munafiqin hutumia fursa kama hizi kuleta vita. Sasa huyu kiongozi wa munafiqin Abdullah ibn Salul akaona ni fursa ya kuleta fitna zaidi, akaanza kuwachochea al-Ansar, akaambia, mwaona muliwakaribisha Madina, sasa wamekuwa juu ya vichwa vyenu, sasa wamekuwa ni wenye kuwatawala. Vipi mtakubali hawa al-Ansar, hawa muhajirin waje na wao ni wageni katika mji wetu? Akachochea fitna, akachochea fitna. Basi akawa ni mwenye kusema, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi Madina tutawaonesha hawa muhajirin ni nani ambao ndo wanati, ni nani ambao ndo wenyeji, ni nani ambao wana nguvu. Si sisi ndo tuliwapokea, si sisi ndo tuliwakaribisha, si sisi ndo tuliwaozesha tukawapatia mali yetu. Kesho we will put them back in their place. Fitna hii, habari hii ikaenea kabla hawajaingia Madina. Sasa muhajirin nao wakapata hasira na ansar nao hasira ikapanda, fitna ikaendelea. Na sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akafikiria shida hii atatatua vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fashaa kalamuhu baina nnas, habari ya watu ikaenea, habari hii ikaenea baina ya watu, na lipoenea fitna ikazidi na moto ikazidi kuwaka, moto wa fitna. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam falamma balagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara al-jaysha birrahil, akaamrisha majeshi wawe ni wenye kuendelea na safari. Akaamrisha jeshi wawe ni wenye kuendelea na safari. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hikma akatumia ni kwamba amara aljaysha birrahil wa kanu fi harrin shadid fasara bihim sayran mutawasilan laylan wa nahara fanshaghalu bimasirihim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaambia, haya, fungeni fungeni virago, twendeni.
Akawachukua wakaenda katika safari, na ilikuwa ni wakati wa joto, msimu wa joto, na wale ambao walienda katika nchi za Kiarabu wanajua wakati wa joto hali vile inavyokuwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda na kuwapeleka mpaka wakachoka, wakasema ya Rasulullah, tupumzike. Rasul akamwambia la, hakuna kupumzika. Wakaenda mchana mzima, wakawa wamechoka. Rasul, tupumzike ni usiku. Akamwambia la, twendeni tutembee. Wakaenda mpaka usiku, ikafika mpaka asubuhi inayofika, wakitembea usiku na mchana, wamechoka hohe hahe. Katika hali kama hiyo, kila mmoja ameshughulishwa, amechoka, hakuna mtu afikiria muhajir, hakuna mtu afikiria ansar. Fitna hiyo ikazimika hivyo, na kila mmoja alipofika Madina alitaka kulala, hakutaka kuzungumza na mwenzake. Hii ndio hikma alikuwa naye Rasul sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, katika hikma aliyokuwa naye Rasul sallallahu alayhi wasallam aliitumia kurekebisha watu makosa zao. Anapofanya mtu makosa, alikuwa akimsoma huyu mtu, kwa nini amefanya makosa, na je, nimkosoe namna gani? Je, kuna njia gani bora nitatumia kumrekebisha? Kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, bainama nahnu fi lmasjid, tulikuwa tumekaa katika msikiti pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake, maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tuko pamoja naye. Idh jaa arabi, akaja mtu kutoka badia, faqama yabulu fi lmasjid. Huyu mtu ni mgeni katika Madina, hajui nidhamu ya mji, afikiria hali ni kama badia, ukipata mahali ambapo kuna mchanga mzuri kojoa. Mkojo ulipomshika akakojoa sehemu ndani ya msikiti, akafika katika kona ndani ya msikiti na akawa ni mwenye kukojoa. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, fathara ilayhi nnasu liyaqa'u bih bidharbi wa nahwi, watu wakainuka wakataka kumpiga, wakaona kwamba huyu akuja kuweka najasa katika sehemu ambayo tutakana tuswali, na katika sharti ya swala ni kwamba nguo yako isiwe na najasa, na pale unaposwali isiwe na najasa, na wewe mwenyewe uko katika tahara, umetawala. Wakajua kwamba huyu ametuchafulia sehemu ya kuswali. Walipotaka kumrukia, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, da'uhu, mwacheni, mwacheni, msimsumbue, mwacheni amalize haja yake. Wahariqu ala bawli sajlan min ma, na mutafute ndoo ya maji mumwagie katika hiyo sehemu. Fa innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin, nyinyi mujue ya kwamba sisi tumetumwa kuja kufanya watu mambo rahisi, wala si kufanya mambo watu ngumu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwacha, akamaliza kukojoa. Ar-Rasul akamwambia, amemaliza, chukueni maji nyinyi, msimtume yeye maji, chukueni maji nyinyi mumwage, kisha niitieni. Akaja yule mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul akamwambia njoo. Daahu faqala, Ar-Rasul akamwambia, inna hadhihi almasajid, hii ni sehemu ya ibada na ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. La tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadhir, sehemu kama hii haifai mtu kuja kukojoa wala kuacha machafu mengine. Innama hiya lidhikri llahi azza wa jal wassalati wa qiraati alquran. Sehemu kama hii nyumba ya Mwenyezi Mungu watu wanatumia kusoma Qur'ani na kuswali na kuleta dhikri, si sehemu watu kufanya haja zao na kumwaga pale. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa yuwaswali, ikafika wakati wa swala na yeye akiswalisha, akawa ni mwenye kuletea wahi kwamba yule Arabi akiwa katika hali ya sujud aliomba dua akasema, Allahumma arhamni wa Muhammad wala tarham ma'ana ahada, ewe Mola wangu, na kuomba Mola wangu nipatie rahma zako mimi na Muhammad ambaye ni mpole, mpatie rahma zake, ama hao wengine rahma zako usiwapatie. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kuswali akamwita akamwambia, laqad hajarta alwasi', wewe umekuwa ni mwenye kubana kile kilichokuwa pana, na rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana. Ayuha alahibba, kwa nini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliambia masahaba mwacheni amalize kukojoa? Je, yuaridhia najasa kupatikana ndani ya msikiti? La, lakini ni hikma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliangalia mambo mawili.
Aliangalia jambo la kwanza, huyu ni mtu ambaye hana ilmu, ni mtu ambaye hajui. Na mtu ukifanya makosa kama hajui, usimkemee na ukamfanya kana kwamba anajua. Kuna njia ya kurekebisha makosa kama mtu yajua, na kuna njia ya kumfundisha mtu kama hajui. Ikiwa hajui, wamfundisha. Ar-Rasul akaamua kumfundisha. Sababu ya pili, hikma aliyokuwa nayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kwamba huyu mtu angeanza kupigwa kama yokojoa, angekimbia na huku yokojoa na mkojo ingeenea katika sehemu yote katika msikiti wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Rasul akaamua kwamba kama ni kukojoa, wacha iwe sehemu moja, lakini ingekuwa ni msikiti mzima, ingebidi msikiti wote watu watafute sehemu gani kuna mkojo umwagilie maji. Hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hikma Mwenyezi Mungu alimpatia, alitumia katika da'wa, alitumia katika kurekebisha makosa, alitumia katika kutuliza wivu baina wake zake, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari. Masahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa katika nyumba ya Ummul Mu'minin Aisha. Katika nyumba ya Aisha, na ilikuwa ni siku yake, na siku yake alikuwa akiandaa chakula. Asema katika nyumba ya Aisha walipokuwa wamekaa, arsalat Ummul Mu'minin Zainab, Zainab Ummul Mu'minin akatuma bakuli, sahfatan fiha ta'am, sinia kilichokuwa na chakula. Fataharakat fi qalbi Aisha ghairataha, Aisha akapandwa na wivu, kwa nini huyu aleta chakula na ni siku yangu, si amngojee mtume aje kwake? Wivu hii ikampelekea Aisha radhiallahu anha akachukua ile sinia na kuipiga na chakula kumwagika na ile chombo kuvunjika. Alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ndio amefanywa hivi mbele ya wageni wake. Leo mwanamume ambaye ana wake wawili angefanywa hivi na mmoja katika wake zake, na watu wanajua kwamba huyu amevunja vyombo ambayo imetumwa na mke mwingine, mbele ya wageni wako ungefanyaje? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimfahamu Aisha, akajua ya kwamba Aisha ni wivu iliyombeba. Hikma aliyokuwa naye Rasul sallallahu alaihi wasallam, alipoona chakula imemwagika chini na chombo kimevunjika, hakusema Aisha, wewe umefanya israfu, umemwaga chakula. Akamwambia Aisha, akamwambia watu wote, ala marma wa masma, ili hali watu wote wanasikia. Akasema, akainuka yeye mwenyewe Rasul akaikisha akainama, fa ahwa bitawadhu'ihi aljam, akanya kwa unyenyekevu wa Rasul akakaa katika ardhi, akabeba ile chakula akaweka katika kile chombo kilichovunjika, kisha akawa ni mwenye kusema gharat ummukum, gharat ummukum, akaambia mama yenu leo wivu yake iko juu, leo wivu yake imepanda, kwa hivyo tumwacheni. Hivi ndo alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini maadamu chombo amekivunja, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya usawa. Hiyo hiyo sahani ambayo alimletea Zainab, pia Aisha alikuwa naye, pia Hafsa alikuwa naye, kila mmoja alimpatia sahani hiyo. Ilipofika Aisha alipoleta kile chakula, akachukua kile sahani akamwambia, si umevunja, hiyo ndoo yako sasa. Akachukua kile sahani ambayo kiko sawa, akamtumia Zainab. Anayekuwa na hikma ajua namna ya kukaa na wake zake na yuajua namna ya kuzima moto wa fitna katika majumba yake. Maashara almuslimin, kiongozi anapokuwa na wafuasi ama anapokuwa na raia na raia wasipomsikia, anapokuwa na hikma ataweza kutatua hiyo shida, na hakuna shida itakayokupata ila ukirudia kwa sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au katika maisha ya mitume ya Mwenyezi Mungu, ila utaona mfano wake. Ni wewe tu kujiuliza, hali hii niko ndani, je, mtume ilimpata? Je, mitume Mwenyezi Mungu iliwapata? Walitatua namna gani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika sulhul Hudaybiyah aliota salawatu rabbi wasalamu alayhi, wakiwa Makka, akiwa Madina, alioneshwa katika ndoto yeye pamoja na masahaba wameenda Makka, wamekuwa ni wenye kuvaa ihram, na tunavyojua ndoto ya mitume ni wahi. Akawaeleza masahaba kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza, Muhalliqina ruusakum wa muqassirina la takhafun, wengine watakuwa wamenyoa vipara na wengine watakuwa wamepunguza. Masahaba wakafurahi, masahaba wakafurahi, hawajawahi kwenda Maka toka wafukuzwe na wakimbie, wakaona ni mara ya kwanza wanaenda Maka. Wakatoka katika mji wa Madina wakaelekea Maka. Walipofika Maka, na kila mmoja ana hamu kurudi nchini mwake, kuona ardhi yake, kwenda kujua familia, kuona nyumba yake, kwenda kuangalia familia yake, kwenda kufanya ibada, kwenda kufanya tawaf na sa'i, wakiwa wamekusudia kwenda kufanya ibada ya umra. Lakini walipofika pale, Quraysh wakasema, mwaka huu hamuingii, wala hatuwapatii ruhusa muingie, rudini mwaka ujao. Wakaandikishana mkataba, lakini masahaba ridwanullahi alaihim morali yao ilikuwa imevunjika, wakitarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia ingieni katika Maka na nguvu, lakini wakiangalia Rasul, wahi hakuna inashuka, uamuzi ndio umepita. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, alasna ala alhaq wa hum ala batil, sisi tuko katika haq na wao wako katika batil. Qala na'am bala. Qala alaysa qatlana fi aljanna wa qatlahum fi an-nar, wale ambao waliuawa katika kundi letu Mus'ab ibn Umair na Hamza wako janna, na wao Abu Jahal na Abu Lahab wako katika nar. Qala bala. Qala fafima nu'ti ad-daniya fi dinina, kwa nini tukubali unyonge? Kwa nini tukubali watudhalilishe? We need to go in. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ibn al-Khattab, inni rasulullah walan yudayi'ani Allahu abada. Akamwambia mimi ni mtume Mwenyezi Mungu, na hii nimefanya, kuna siri, kuna hikma ndani yake, na Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha. Katika hali kama hiyo, akamwambia masahaba, qumu fanhuru thumma ahliqu, nyinyi nyote zaidi ya watu 1000 nendeni muchinje, munyoe na murudi Madina. Hawakumsikiza raia waliokuwa hawakumsikiza. Kila sahabi, hakuna aliyeinuka hata mtu mmoja kufuata amri ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hebu tusifanye haraka, tusije tukanyoa, wacha tungoje, labda Jibril atashuka, hali itabadilika. Lakini Ar-Rasul ajua kwamba Jibril hafanyi nini, hashuki, amri hii imepita. Na masahaba wakakataa, hakuna mtu aliyefuata amri hata mtu mmoja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaingia kwa nyumba ya Aisha, akaingia kwa tent alikuwa amewekewa, na alikuwa ndani mke wake Ummi Salama. Ar-Rasul akawa na huzuni, akamlalamikia Aisha, akamlalamikia Ummi Salama, mbona watu hawasikii? Jibril hashuki, hii imepita. Masahaba ridwanullahi alaihim, kila mmoja asubiri. Ummi Salama akamwambia, ya Rasulullah, atuhibbu dhalik, ungependa wakusikie? Ungependa wanyoe nyele warudi Madina, waache mambo ya kuingia Maka na vita? Ungependa hivyo? Atuhibbu dhalik? Ukhruj, toka. La tukallim ahad, usimzungumzishe yote. La tukallim ahadan minhum kalima, hata mtu mmoja usimzungumzishe. Hata tanhar badan, nenda kachukua ngamia yako mbele yako umchinje ngamia wako. Watad'u haliqa, kamwite kinyozi wako, fayahliquka, akunyoe nyele. Don't talk to anyone, you just do it. Falam yukallim ahadan minhum hatta fa'ala dhalik, falamma ra'u dhalika qamu fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fanaharu wa halaqu. Ar-Rasul alipofanya hivyo akatoka, hakumzungumzisha mtu yoyote, akanyoa nyele, akachinja. Masahaba wakajua kwamba Rasul kama amenyoa, Jibril haji, hii imepita. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuchinja na kunyoa, masahaba kila mmoja bila kuzungumzisha mtu yoyote. Ayuha alahibba, hikma kiongozi atakana awe nayo, na kiongozi lazima atapata shida na wafuasi ama raia, lakini anapokuwa na hikma ataweza kutatua shida kwa njia iliyokuwa sahali.
Katika hikma ambayo inadhihirika Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo ni kwamba hii ni hikma ambayo Allah alimpatia, na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu huwapatia hikma toka udogoni mwao, lakini pia hii hikma waweza ukafuata sababu fulani Mwenyezi Mungu akakupatia. Kuna mambo fulani Mwenyezi Mungu akikupatia itakuwa sababu ya wewe, kuna sababu fulani ukiwa nayo na baadhi ya mambo ukiyafata, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia hikma. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, katika khairi ambayo watakana ufahamu ni kwamba Allah akikupatia hikma, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Allah akimpatia mtu hikma amempatia khairan tena nyingi tena sana. Allah akikupatia hii khairi utafanikiwa duniani na akhera, hautakumbana na shida yoyote ile, utatatua. Kuna mambo gani ambayo ukiyafanya itakuwa sababu ya Allah kukupatia hikma? Tutaangalia katika sehemu ya pili ya khutba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabii Mustafa. Allah jalla fi ula aeleza katika suratul Baqara, yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Allah humpatia hikma anayetaka, na yule ambaye atakayepewa hikma basi atakuwa amepewa khairi nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab. Maashara almu'minin, katika sababu ambayo itakuwa ni Mwenyezi Mungu kukupatia hikma, au katika amala ambayo ukifanya itakuwa sababu ya Allah kukupatia hikma ni taqwallah. Mche Mwenyezi Mungu, fanya vile Allah alivyokuambia, achana na maasi na madhambi. Mwenyezi Mungu atakupatia hikma na atakupatia nuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkimwogopa Mwenyezi Mungu na mkawa na takwa, Mwenyezi Mungu atakupa uwezo wa kuweza kutatua mambo. Sababu nyingine, ushahidi mwingine ya kwamba ukiwa na takwa Mwenyezi Mungu atakupatia hikma na khairi nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Hadid, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yutikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah aeleza katika Qur'an, atuambia sisi waumini tuwe ni wenye kumcha na kumwogopa na tumwamini yeye pamoja na mtume wake, na Allah kwa rahma zake, wayaj'al lakum nura, atawapatia nuru, na nuru hii tamshuna bihi, mutaitumia katika maisha yenu. Mwenye kutaka hikma ashikamane na takwa. Ayuha alahibba, katika sababu nyingine ya Mwenyezi Mungu kukupatia hikma ni at-taghaful na pia al-i'radh, kupuuza na kujifanya kana kwamba hamnazo. Kuna baadhi ya mambo waweza kuambiwa, lakini wewe jifanye kama hujasikia. Kuna baadhi ya vitendo waweza kufanyiwa, wewe jifanye kana kwamba hujaona, lakini wewe kila unachoambiwa ikiwa utafatiliza na kila unachofanyiwa utakuwa ni mwenye kutaka kulipiza kisasi, basi utakosa hikma. Lazim mu'min ajue sifa at-taghaful wal-i'rad. At-taghaful kujifanya kama hujaona wala kama hujasikia, lakini everything ukifanyiwa wataka kulipa hapo kwa hapo, basi wewe utakuwa ni mwenye kukosea. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya kupuuza baadhi ya mambo, bali baadhi ya wake zake wakimfanyia mambo ajifanya kama hata hakuona. Baadhi ya wake zake wakimwambia mambo hujifanya kama hajasikia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha asarra an-nabiyyu ila ba'di azwaji haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Baadhi ya mambo you should let go. Ukitaka kuwa na hikma, jifundishe sifa ya kupuuza na kujitia hamnazo, madamu mipaka ya Mwenyezi Mungu haijakuwa ni yenye kuvukwa. Katika sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumalizia, itakuwa sababu ya wewe kupata hikma ni kukaa na watu wazima na kukaa na ulama na kukaa na wasomi na kukaa na watu ambao wana experience, kwa sababu khibra yao, experience yao itakupunguzia safari. Utajua mambo mingi kwa haraka. Mambo ambayo ingechukua miaka 20 uyajue, utajua kwa dakika 5 unapokaa na alim, unapokaa na mtu mzima, unapokaa na mtu wa hikma. Na experience itakutatulia mambo mingi. Ayuha alahibba, je, Rasul sallallahu alayhi wasallam alishauria watu? Naam, aliwashauri. Je, alikubali ushauri wa watu? Naam, kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu, wa amruhum shura bainahum. Na je, Rasul alikuwa akiambiwa, alikuwa akisikia kukubali? Naam, alikuwa akikubali. Kumalizia mfano huu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoenda usiku wa Isra wal Mi'raj, alikutana na Nabillahi Musa alayhi salam. Allah jalla fi ula alipompokea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mbingu ya saba na kumwamrisha swala hizi tano, alimwanzia kwa swala 50. Aliposhuka Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudi duniani, akakutana na Nabillahi Musa alaihi salam, akamwambia kwamba nimepewa swala 50. Nabillahi Musa akamwambia, inna ummataka la tastati'u 50 salata kulla yawmin, umma wako hawataweza swala 50 kila siku. Wa inni wallahi qad jarrabtu an-nasa qablak, na mimi nilitumwa kabla yako na nimewajaribu watu kabla yako, niko na experience, nisikize. Wa alajtu bani Israil, nikapambana na Banu Israil ashadda almualaja, nikapambana nao kadri ya uwezo wangu. Farji ila rabbik, rudi kwa Allah. Fasalhu takhfifu li ummatik, mwambie Allah akupunguzie hii swala 50, watu wako watashindwa, wataingia motoni. Mwambie aende akakupunguzie. Allah jalla fi ula akampokea mara nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbingu ya saba, juu ya mbingu ya saba. Akawa akienda akirudi, akienda akirudi, mpaka mwisho ikafika swala 5. Kisha Allah jalla fi ula akamwambia Mtume Muhammad, ya Muhammad, qala labbaika wa sa'daik, qala inni la yubaddalu alqawlu ladayya kama faradtu alayka fi ummi alkitab fakullu hasanatin bi'ashri amthaliha fahiya 50 fi ummi alkitab wa hiya 5 alayka. Allah jalla fi ula akamwambia, e Muhammad, nimehukumu kwamba umma wako swali 50 na niliyopitisha haibadiliki, lakini nitajalia kwamba kila swala moja wanaoswali itakuwa ni 10. Kwa hivyo hizi swala 5 ni pale pale 50, kwa hivyo ni 5 times 10, na swala moja wanaoswali nitawalipa kwa swala 10. Fajr ulioswali leo ni fajr mara 10, Jum'a ulioswali leo ni Jum'a mara 10, Asr ulioswali ni mara 10. Allah jalla fi ula siku ya Kiyama asema nitawalipa kana kwamba wameswali swala 50 kila siku. Ayuha alahibba, maneno aliyomwambia Nabillahi Musa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inni wallahi qad jarrabtu nnas, niko na experience na watu. Mwenye kutaka hikma basi akae na watu ambao wameishi dunia hii wakaona mengi, watu ambao wana akili, watu ambao wajulikana kwa takwa, watu wajulikana kwa istiqama. Ukiwa na hikma, jua ya kwamba Allah jalla fi ula atakufungulia milango ya khairi hapa duniani na mafanikio kesho akhera. Ayuha alahibba, siku ya Jumatatu inayokuja na siku ya Jumanne itakuwa ni tarehe 9 ya Muharram na itakuwa ni tarehe 10 ya Muharram. Tarehe 9 ni Tasua, itakuwa ni Monday hii inayokuja, na tarehe 10 itakuwa ni Tuesday inayokuja, hii iko wiki inayokuja tarehe 16 kama sijakosea. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tufunge, na mwenye kufunga siku hii ya Ashura, siku ya 10 on Tuesday, Allah jalla fi ula Atamjalia kwamba atapata kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man sama yawma ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablah, anayefunga siku ya Ashura basi natarajia Allah atamlipa na kumsamehe madhambi ya mwaka uliopita. Kando na hayo, ni bora ufunge pamoja na siku ya tisa, 9 na 10 kwa pamoja, kwa sababu Rasul sallallahu alayhi wasallam alitia nia ya kwamba from next year Allah akinijalia nitafunga tarehe 9 na 10, lakini Rasul hakuweza kuishi, mauti ikamfikia, na masahaba wakaendelea na sunna hiyo ya kufunga siku mbili, lakini muhimu siku ya 10 isikupite. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.